Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Haleluya, nina kila sababu ya kumshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kuweza kuwa nayo katika siku hii ya leo ambayo ni siku njema machoni petu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na mioyo yetu inafurahia Mungu kwa ajili ya kile ambacho ni chema alichotupa kwa ajili ya kwetu katika siku hii ya leo. Ninakukaribisha sana mtoto wa Mungu unayenisikiliza katika kipindi hichi cha Command Your Day na unayenifuatilia kupitia Clouds TV ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi ambaye ninaye kuletea ujumbe huu wa neno la Mungu unaokuongoza kwa ajili ya kuicommand au kuisemesha au kuiamuru siku yako ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo katika madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV. Ninakukaribisha kwa moyo unyenyekevu kabisa ili Bwana apate kunena na wewe, ili Mungu akapate kukuhudumia jinsi ambavyo alivyokusudia kukuhudumia ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo. Nikuombe mtoto wa Mungu, ninaomba uendelee kumwalika mwenzako, mkaribishe mwenzako kumwambia kwamba ni muda mwingine tena ambao Mungu ametupa ili tuweze kubarikiwa kupitia neno la Mungu aliye hai na tuweze kupokea kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kupokea katika utukufu wa kwake. Ninaomba tuombe. Baba, asante kwa ajili ya kibali na neema na utukufu wako ambao Bwana umenifunika katika kipindi hichi tena katika siku hii ya leo. Ninaomba ukahudumie walio watakatifu wako katika siku ya leo na ukawavute kwako wale ambao Bwana wanaotarajia na kuamini mema mengi kutoka kwako. Ninakusihi na ninakuomba e Mungu Baba, kwa kadri neema yako jinsi ilivyo, ukapate kutuhudumia na kutupigania katika siku ya leo, tukapate kupokea ujumbe wa neno lako sawasawa na mapenzi yako. Nitumie jinsi utakavyo na umsaidie kila mmoja ambaye Bwana macho yake yanakutazama wewe na ameamua kuja kwako siku ya leo Bwana kwa ajili ya kupokea kile ambacho umekiandaa kwa ajili yake. Ninaomba ukamtembelee. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba uanze pamoja nasi kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako takatifu Kristo, nimeomba na kushukuru, amen. Mtoto Mungu unayenisikiliza na kukaribisha tena katika siku hii ya leo, kama jinsi ambavyo nimekukaribisha hapo awali, unaweza ukafungua na mimi tena neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Zaburi ile ya 16, Zaburi ile ya 16 ule mstari wa 8. Kile kitabu cha Zaburi ile ya 16 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema na sisi katika siku hii ya leo ya kwamba nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Bwana asifiwe. Mimi sijui nazungumza na nani katika siku ya leo, lakini kile ambacho ni chema ambacho mimi ninachotaka kuzungumza na mtu mmoja katika siku ya leo ni kwamba Mungu amekusudia kusema na mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ni wewe, wala sina mashaka. Inawezekana uko hospitali, inawezekana uko barabarani, inawezekana uko mahali popote pale ambapo unaponifuatilia ndani ya nchi ya Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania, ukiwa mahali popote pale, Mungu anasema na wewe kwa kinywa cha Daudi anachozungumza kama sala yake katika Zaburi hii ya 16 mstari wa 8, amemweka Bwana mbele yake daima. Mungu huyu yuko kuumeni kwake, hataondoshwa, hataondoshwa. Na meseji fupi kwa ajili yako katika siku ya leo. Ni wapi ambapo umemweka Mungu? Ni wapi ambapo hutamani kuondoshwa? Kila mtu yuko hapa duniani akiwa na nafasi ya kwake mahali fulani. Na kwa kawaida tunapozungumza nafasi sio kitu kinachoonekana. Kila mtu ameletwa duniani ili awepo mahali fulani, ili azae matunda. Ukisoma kile kitabu cha Yohana utagundua kile ambacho Mungu anachokisema ya kwamba si sisi tuliomchagua yeye, bali ni yeye aliyetuchagua ili tukae na tumzalie matunda na matunda hayo yapate kukaa. Mimi nataka nizungumze na mtu mmoja katika siku ya leo. Inawezekana hujawahi kuelewa. Unawezekana katika maisha ya mtu ya kila siku ulio nayo ukaondoshwa, na kitendo cha kuondoshwa mahali fulani unaweza usiwe na matokeo kwenye maisha ya kwako. Daudi alijua hii siri, na hapa nazungumza juu ya mambo kama mawili mbele yako ambayo yanaweza yakakusaidia, yale ambayo Daudi ya yeye aliweza kuyafanya na yakaweza kumsaidia. Jambo muhimu sana unatakiwa kuelewa, hili ni jambo la kimaamuzi, na jambo la kimaamuzi linahitaji kujikana ndani yako. Unaniuliza, mwalimu, unazungumza kitu gani? Anasema ya kwamba nimemweka Bwana mbele yangu daima. Nimemweka Bwana mbele yangu daima. Si siku ya Jumamosi tu peke yake, si siku ya Jumapili, si siku ya Jumatatu, si siku ya Jumanne peke yake, si katika mwezi fulani tu peke yake, si katika magumu tu peke yake. Wakati wowote, nyakati zozote, Daudi amemweka Mungu mbele yake daima. Alafu anasema ya kwamba kwenye huu mstari ya kwamba kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu. Na niulize mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Moja ya changamoto kubwa tulio nayo katika maisha ya kwetu ya kila siku, kuna vitu tumeviruhusu vikatutangulia, ndio maana hatuwezi kuendelea. Lakini kuna jambo ambalo unatakiwa kujua ya kwamba leo hii nimekuja kukukumbusha, hebu fanya maamuzi ya kumweka Mungu mbele yako. Ni lazima utafika mahali ambapo unapotakiwa kwenda. Nisikilize vizuri, inawezekana ni mgonjwa. Ugonjwa hautaamua hatima ya kwako uishie mahali ambapo ulipo. Matatizo na changamoto unazopitia hazitaamua mahali ambapo ulipo uishie hapo. Maamuzi yako ya sasa ya kumtanguliza Mungu, kumweka Mungu kama Daudi mbele yako daima, uwe na hakika ya kwamba kule ambako Mungu alikokuandikia ufike, utafika katika jina la Yesu Kristo. Watu wengi wametanguliza vile ambavyo wanavyofikiria kwa akili zao, lakini kuna wakati ni lazima tukumbushane kuwa na wakati huwa akili zetu hazina matokeo ya kile tunachokihitaji. Manake tunaweza tukawa na maswali mengi juu ya maisha tulio nayo ya kila siku, lakini tukafika mahali ni kama hatuna majibu. Kwa nini? Mungu hakutangulia mbele yetu. Niko hapa kwa ajili ya kukwambia kwamba mweke Bwana mbele yako daima. Unapoenda kwenye jambo lolote ulilo nalo mbele yako, unapoenda kwenye biashara, unapoenda kwenye kazi, unapoenda kwenye huduma, unapoenda kwenye majukumu yako, hata kama umeyazoea, hata kama jana yako ilikuwa njema kuliko leo, hebu weka sala yako, mwambie Mungu, leo hii ninasimama kama mtumishi wako Daudi, nimekuweka mbele yangu daima. Ninaomba ninaposogea kila hatua uwe mbele yangu daima, ili uwe kuumeni kwangu. Unaniuliza mwalimu, nazungumza kitu gani? Neno kuumeni kwenye tamaduni za Kiisraeli, tunapokuwa tunazungumza za Kiebrania, ulikuwa unazungumzwa upande ambao wenye nguvu, upande ambao wenye heshima, upande ambao unaweza kukutoa mahali ambapo ulipokuwa ukaenda mahali pengine. Daudi anaposema kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, manake kwa kuwa yeye ni nguvu yangu, kwa kuwa yeye ni heshima yangu, kwa kuwa yeye ni utukufu wangu, kwa kuwa yeye ni uwezo wangu. Ni watu wangapi ninazungumza nao katika siku ya leo ambapo umefikiria kwamba uwezo wako unatosha kukupa majibu ya maswali ulio nayo. Unafikiria kwamba unaweza kufika mahali ambapo unatakiwa uweze kufika. Lakini leo hii nataka niweze kukwambia, ukimchagua Mungu akawa mbele yako daima, Mungu huyo atakuwa kuumeni kwako. Maana yake atakuwa heshima yako, atakuwa ni nguvu yako, atakuwa ni uwezo wako, atakuwa ndiye mwenye kukusaidia kwenye kila jambo lolote lile. Nisikilize, tuna kawaida ya kuto kukamilika katika jambo lolote lile ambalo Mungu hayupo. Na mimi nimekuja hapa kukukumbusha leo hii, chagua kumweka Mungu mbele yako daima.
Kwa kuwa yuko kuumeni kwako, hautaondoshwa. Ni maombi yangu, kama Mungu alikuwa hajapata nafasi kwenye maisha ya kwako, umekuwa ni mtu wa kujisahau. Hebu wakati mwingine kumbuke hii sala na utakuja na ushuhuda wako mkubwa ya kwamba Mungu, leo hii nimekuweka mbele yangu daima, nisije nikaondoshwa, nisije nikaondoshwa, kwa kuwa niko kuumeni kwako. Naomba nirudie, labda kama hujanielewa. Kama unatafuta kwenda mahali fulani, kama unatafuta kufika kwenye utukufu fulani, jizoeze sala hii ya Daudi katika Zaburi ya 16 mstari wa 8. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Unapoielekea siku, unapoelekea majukumu, unapoelekea, mwambie Mungu, hii ndiyo sala yangu mahali popote pale nitakapokuwapo katika siku ya leo. Hautaona mabaya yoyote yakiinuka, hata kama jana yalishamiri. Hautaona wale ambao wanaokuchukia wakishinda mbele yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana yuko mbele yako daima. Na nataka nikwambie, kwa kuwa yuko kuumeni kwako, hautaondoshwa. Wako watu wengi mlioondoshwa, ndio maana hakuna matokeo kwenye kile ambacho mnachokifanya. Usifikiri wakati mwingine kama umeamka kama jana, unafikiri ya kwamba uko mahali ambapo Mungu alipowahi kukuweka. Wakati mwingine ndio maana unaweza kuelewa hii ndio hila ya adui aliyonayo kwenye maisha ya watu wengi. Mimi nimekuja hapa leo hii kukukumbusha ufanye maamuzi ya kumweka Mungu mbele yako daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwako. Nimekwambia kwamba kuumeni ndiko kuliko beba utukufu, kuumeni ndiko kuliko beba nguvu, ndiko kuliko beba uweza wa Mungu mwenyewe, na kwa maana hiyo hautaondoshwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba uwe mbele yake daima. Sahihi amekubali ndani ya moyo wake, ninaomba usimwache. Uwe mbele yake daima, uwe mbele yake daima kwenye hii project, uwe mbele yake daima kwenye hii ndoa na haya mahusiano, uwe mbele yake daima kwenye hii kazi aliyo nayo, kwenye huu uhitaji aliyo nao, kwa kuwa uko kuumeni kwake, e Bwana, asije akaondoshwa. Ninakataa kila hila yoyote, kila roho yoyote inayoinuka, kila magonjwa, kila nguvu yoyote ya giza yanayosimama kinyume na maisha yake, yanayokusudia kumwondoa mahali fulani. Nimepinga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa kuwa Bwana u mbele yake daima, huyu hapa hataondoshwa, kwa kuwa wewe Bwana uko kuumeni kwake. Nimemwombea ikawe siku ya leo heri, nimeiombea na kuiambia siku hii ya kwamba Bwana yuko kuumeni kwa mtu huyu, Bwana yuko mbele yake mtu huyu, hataondoshwa kwenye hiyo biashara, hataondoshwa kwenye hiyo ndoa, hataondoshwa kwenye hiyo furaha, hataondoshwa kwenye hayo mema, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, ninakushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kubarikiwa ndani ya Kristo Yesu. Endelea kufuatilia Command Your Day. Ni kila siku muda kama huu ukiendelea kufuatilia, na Mungu wa mbinguni atayabadili maisha yako, kwa sababu neno lake halijawahi kutumwa bure kwenye maisha yetu. Mimi nakutakia baraka za Bwana. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Ikiwa kwamba unahitaji ushauri na maombi, unaweza ukafuatilia namba, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kwa namba 0677968604. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Hii ni Chomoza Madhabahu inayohakikisha ya kwamba una ikomandi siku yako ili siku yako iwe vingine tofauti na siku ya jana. Mungu akubariki. Mungu awe mbele yako daima, awe mbele yako daima. Sema amen. Na uwe kuumeni kwako, awe kuumeni kwako, na usiondoshwe katika jina la Yesu.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.